Vos FM.
Hapa mkoa wa Rukwa nimekaa na regional manager toka ametokea kule Katavi mpaka hapa, ninamuona hata mikakati yake ya kuendelea kuhakikisha mitandao ya barabara ndani ya mkoa wa Rukwa, iwe ni ya lami au barabara ya changarawe. Hakika tunaye regional manager ambaye yuko makini na yuko timamu. Wanarukwa tuwaahidi kwa mvua hizi na mabadiliko ya tabia nchi, ili kuweza kutumia rasilimali za umma ambazo Wanarukwa mnazichangia kupitia kodi mnazolipa. Changamoto hizi hazihitaji kukurupuka. Ni waahidi tutaleta wataalamu wa hydrology waende kwenye milima hii ya Ufipa waangalie Kapale Mkwilo, changamoto mnaziona zinashuka pamoja na mawe na mvua kubwa zinaharibu barabara hapa tulipo na maeneo mengine. Tutaleta timu ya wataalamu wabobezi wafanye utafiti wa kina ili tutakachokileta hapa katika kudhibiti. Lakini vile vile ukiangalia mkoa wa Rukwa, uzalishaji mkubwa uko kwenye bonde hili ambapo tupo. Mnapovuna lazima barabara hizi zipeleke mavuno kutoka mashambani, ama kupitia Mpanda ama kupitia Songwe. Kwa barabara hii ni ya kimkakati. Tuahidi pamoja na tathmini ya kudhibiti maeneo korofi kwenye bonde la mto Rukwa, lipo hitaji kubwa la kuunganisha maeneo mawili ambayo imekuwa ni ombi kubwa la Mheshimiwa Sangu, lakini na Wanarukwa wote, eneo la Muze kupandisha kwenda Sumbawanga, lakini eneo la Ilemba kupandisha kuunganisha na barabara ya kwenda Songwe. Mimi niwaombe Wanarukwa muendelee kuiamini serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mipango hii ngoja tuichukue tuipeleke ndani ya serikali. Mheshimiwa Rais pia anatambua jitihada kubwa na kazi nzuri ya Wanarukwa kupitia bonde hili, natoa mchango mkubwa wa kuchangia kwenye kupata uhakika wa chakula kwa nchi yetu.
Vos FM.